Ni vile hujafika Kenya, hujui vichwa vya Wakenya. Vichwa vya Wakenya sio vya kuviletea stori. Hivi ni vichwa, yani elimu ya mwisho kwa Mkenya ni digrii ya kwanza. Yani hiyo ndio kaferi. Sasa unazungumza na watu wenye PhD, doctors, manini, na hata wale ambao hawakwenda shule. Kuzaliwa Kenya ni form 6. Kuzaliwa Kenya sio mchezo. Yaani hata katoto ka mitani huwezi kukaendesha hivi. Hivi vichwa vimeshindikana. Nikamwambia ndio maana mahubiri ya Kenya lazima yawe tofauti. Lazima yaende na vichwa vyao. Unapiga mpaka wanasema hatukualiki tena. Ndio wanaelewa. Yaani mahubiri haya ambayo yamekaa mkao hata wakukunyima kualikwa tena. Wewe unafikiri nitarudi tena huko Maua? Hebu wauliza hao wachungaji, yaani hapo walipo wananiombea sana. Wanasema kumfukuza hatuwezi, tumewalika wenyewe. Mungu tu tusaidie tufike Jumapili salama. Nilienda mahali nilihubiri, wakasema hata nauli hatukupi. Nikamwambia mnafikiri mimi nasafiri kijinga? Mimi najua mahubiri yangu, najipangaga. Wauliza hao wachungaji kama walinitumia nauli ya kuja hapa. Eti mlituma nauli? Nimefikaje sasa? Niko vizuri. Sitakagi nalawama na mtu. Nataka nikikunyosha nisikumbuke nauli yako. Kwa sababu tayari nilikuja nayo, na hata msiponipa ya kurudi niko vizuri pastor. Niko vizuri. Amen. Sasa wewe umezaa, alafu uliyezaa naye unasema mimi huyu kwa sababu alikataa mimba, kwa hiyo hata mtoto nani. We dada, acha kisirani. Ngoja nikwambie, utaingia hasara. Utamlea mtoto wako kwa kuombaomba kaka zako, baba zako, sijui shangazi, nani. Wamlee mtoto. Akifika umri fulani, vichwa vya Wakenya, katatafuta baba yake. Katatafuta. Mimi ndio nakwambia ukweli.